Natumai siku yako inakuendea vyema. Hujambo na karibu. Mimi nafahamika kama Namisi Mswahili. Wananiita wakili wa lugha tukufu ya Kiswahili hapa ulimwenguni, na nina mwenzangu Andrew Okero.
Yeah.
Manake mwenyewe watisha tisha tu karibu unataka kunipa moyo kuanza kuvalia suti.
Jamani, nimekuambia mara si moja kwamba wanahabari, haya ndio mavazi.
Kweli eh? Nashukuru kwa hiyo kauli yako, lakini moja kwa moja tuende kwa biashara ya siku. Nataka tuzungumzie ile filamu ambayo tumekuja kwa fujo kuwaondoa wale waliokuwepo na tuwa replace moja kwa moja.
Aswa.
Na ndio hivyo ndio tunaingia ile production nafanya kazi nzuri, nataka kuandalia filamu ambayo itakuhamasisha, itakufunza mambo mengi. Labda uweze kudokezea tu mtazamaji wetu.
Filamu ya Mapenzi Somo.
Naam.
Mtazamaji, kama kuna filamu ambayo unafaa kujiandaa kuangalia si nyingine, ni Mapenzi Somo.
Mapenzi Somo.
Manake unajua Mapenzi Somo katika kutayarisha yale mambo yetu ama katika kutayarishia mtazamaji, nimegundua kwamba kuna mtu aliniambia kwamba alikuwa ni profesa mmoja.
Ndio. Naam.
Aliniambia kwamba mapenzi yalizaliwa Ulaya, yakaboreshwa India, na yalipofika Afrika yakawa yamechoka.
Yakawa amechoka.
Sasa sijui kama kaulini ya ukweli, lakini najua Mapenzi Somo itakuelimisha.
Itakuwa inakufunza mengi zaidi. Naam.
Na kweli kufikia sasa, kwa pale ambapo tumefikia kwa sasa, najua kwamba mtazamaji, ni faida yako, ni kwa faida yako tu. Maanake tunataka kukuelimisha kuhusu mapenzi.
Na kumbuka kwamba hii filamu inaelekezwa naye Ken Muthomi na mdogo wake Eric Karano ambaye wanafanya kazi nzuri.
Eric Karano.
Wameelekeza filamu ya kibongobongo hasa ndio inakuja, ndio unaweza fikiria majina labda hayana ile taswira kamili, ukiangalia Uswahilini hayapo majina kama, lakini kina Muthomi ndio ameelekeza ile filamu ambayo inahusisha kuna waigizaji mle ndani, labda unaweza wataja taja.
Ya waigizaji wapo, kuna Masi Juma, kuna Masi Juma ambaye wanasemaje, mtoto wa kike, mtoto mwenyewe ukimwangalia mrembo, hata bila kuambia kwamba ni mrembo, ni mrembo tu.
Masi Juma, naam, mtoto wa kike, densi tu. Ndio
Mtoto mwenyewe yuatisha yani kwa urembo.
anavisakata, nakwambia, ndio siku niendi amebuni kile style ya chini kwa chini ile.
Yani mtoto tu, hata sura yake yenyewe inasema asante.
Naam.
Alafu babu, kuna mwingine anaitwa Faustin Mboze, anasema mtoto wa kike anasema kuna siri moja ya mapenzi kwamba lazima ujipende kwanza mwenyewe.
Faustin Mboze, mtoto wa kike. Niambie. Siri ya mapenzi kujipenda mwenyewe kwanza, maanake huwezi kujua kumpenda mtu mwingine kabla hujajipenda.
Anasema hivyo. Ehe. Kama hujajipenda mwenyewe. Anaitwa Faustin Mboze, katika jina la filamu anajulikana kama Bi Rehema.
Faustin Mboze, Bi Rehema,
Na kuna mwingine anaitwa Salim Mkali wao.
Salim Kaliwao. Jina lenyewe latisha tu.
E bwana latisha.
Naam.
E bwana yeye mwenyewe watisha, jamaa mwenyewe mzuri tu, anatisha katika filamu.
Na wewe umesikia Salim Kaliwao, mwanafasihi mbunifu kweli kweli, anakuambia kwamba nipe karatasi na kalamu, alafu utaona mambo anaenda shwari tu.
Alafu ni kama kichwa chake yani ni maktaba, library yenyewe.
Naam.
Anachomoka tu na vita, lakini jameni anatunga vitu.
Anatunga vitu tu.
Bila kumsahau Namisi Mswahili ambaye yuko hapa.
Na mimi sisi tutakuja kujitaja. Unajua sisi ni wale wakurugenzi, tutakuja kujitaja baadaye.
Ehe. Wakurugenzi.
Kuna yule mmoja ambaye umemwacha. Itakuwa bora zaidi kama ukimtaja hapa.
Ehe. Anajulikana kama Binti Valerie Achieng, mtoto wa Kiluo.
Mtoto wa Kiluo. Ehe.
Yani mtoto wa Kiluo wanasema, wajua kuna ile mentality imesema kwamba watoto wa Kiluo hawajui kuzungumza Kiswahili.
Naam. Hawajui.
Nafikiri wanakosea.
Ni makosa makubwa.
Manake Valerie Achieng Kiswahili chake bwana cha Tanzania.
Kizuri tu.
Sijakosea.
Unguja.
And I will still be right.
Wanafanya kazi nzuri kweli kweli.
Yakimvita kiamu chote yote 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 yote.
Wanajaribu eh?
Mtoto mwenyewe ajaribu sana.
Ehe.
Atalanta yake basi mimi namwambia kwamba kongole sana.
Wanafanya kazi nzuri na mi nashukuru sana wale wenzangu ambao tumekuwa katika ile production ya Kumbo Production.
Naam.
Tumefanya kazi nzuri, tumejaribu na najua Andrew Okero anapania kuwa Kanumba huyu.
Naam.
Anafanya kazi nzuri, ana mpango wa kuleta ile kile ambacho Kanumba alikuwa anafanya kwa wakati fulani.
Naam. Ile taswira ya Kanumba.
Naam.